Desemba 24, 2020. Mimi naitwa Dan Kaboma the Icon mwenyewe, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, tunaendelea kukuhimiza kwa sababu ni jambo pia la umuhimu pia zaidi. Subscribe kitufe niko hapo chekundu ambacho kimeandikwa subscribe hapo chini ambacho kina ufito mwekundu, ukibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu na chochote kizuri ambacho kitakuwa kikihappen basi utakuwa wa kwanza kukufikia. Lakini hii ni exclusive interview na ni mwendelezo wa exclusive kali kabisa kutokea hapa hapa. La leo tupo na aliyekuwa mbunge kupitia jimbo la Bukoba mjini, Wilfred Lwakatare, lakini ni mbunge ambaye amelitumikia bunge kwa takriban miaka 20 akiwa katika vyama viwili tofauti. Alianza akiwa ndani ya chama cha wananchi CUF, lakini baadaye amemaliza akipitia chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Nafikiri tuna mambo mengi pia zaidi ya kuweza kuzungumza leo. Kwa mara ya kwanza umepata fursa ya kuonekana hapa kwetu pia. CUF ndio waasisi wa serikali ya umoja wa kitaifa Zanzibar, baada ya lile vuguvugu ambalo limeweza kutokea miaka yote tangu mfumo wa vyama vingi pia ulivyoanza. Lakini 2020 chama cha ACT Wazalendo waliibuka na kulaani uchaguzi ambao umefanyika 2020, na kwa waliita ni uchaguzi haramu na hawakukubaliana pia na yale matokeo. Lakini ghafla bin vu ACT Wazalendo wamekubali kuingia kwenye serikali ya umoja wa kitaifa. Ni mwanasiasa mkongwe wewe, tangu mwaka 91 pia upo. Nataka maoni yako, hiki ambacho kimetokea cha ACT Wazalendo kuingia kwenye serikali ya umoja wa kitaifa, kwako unabashiri nini?
Kwa ufupi, naweza kwa ufupi kwa sababu ya muda. Niko nasubiriwa kwenye mambo mengine. Ni hivi, yani mbingu zishuke, iwe asubuhi iwe jioni, mvua inyeshe isinyeshe, huwezi kuiondoa hoja ya uasisi wa serikali ya umoja wa kitaifa ukaiondoa CUF. CUF ndo wenye mtoto. Na juzi nimewaambia wapo watakao kuja kuibuka kuitumia hii hoja na wakaonekana ni magwiji ndo wenye hoja. Nyinyi CUF mkiiachia swala ya serikali ya umoja wa kitaifa, mkiiachia ikawa nyinyi hamuizungumzii, mkaiona ipo ipo tu, wapo watakaotokea pembeni watakata kumchukua mwana na kumlea, japo huenda huyo mtoto kwa sababu sio wao hawatamlea kama inavyotakiwa, sawa na mama mzazi. Mama mzazi ndiye anajua huyu mtoto anapewa lishe gani saa 4, saa 5, saa 6, saa 10. Unaweza ukamleta mtu ajui mwana anapewaje lishe, akaanzia saa 8 uji wa saa 8 anaompa, hukumu ulitakiwa uwe uji wa saa 4 asubuhi. Yule mtoto atakuwa katika misingi ya ajabu ajabu. Kwa hiyo kwanza ni swala nililowashauri CUF, swala la hoja ya umoja wa kitaifa haliwezi kuondoka sambamba na chama cha CUF. Kama wao wataiacha njiani, wapo watu wataiokota njiani na watakwenda kuitumia kadri watakavyopenda, japo sio CUF. Kwa hiyo hilo ni mwasihi sana sana sana. La pili, kwa kuwa mtu hajui mtoto amelewaje, amekuwaje, alizaliwa vipi, ndio matokeo yake ACT huenda wameamua kumchukua mtoto bila kushirikisha mama wa mtoto, japo mama maziwa hayatoki kwa sababu labda ya matatizo yake ya kiafya, lakini huenda ACT kwa dhamira nzuri kabisa ya kuchukua serikali ya umoja wa kitaifa ingemuona mama huyu mtoto anakuwa na matatizo gani, kwa nini kile ikifika saa fulani analia? Wangemchukua CUF wakakaa naye bila maslahi ya kuangalia. Maana mimi naona kinachogomba pale na kinachogomba kwenye vyama vyetu ni kuacha maslahi ya umma, kuacha maslahi ya utashi wa taifa, kuacha uzalendo. Watu wanatanguliza ubinafsi, watu waangalia nini napata kuliko umma unapata nini. Waliokufa kwenye maandamano ya mwaka ya tarehe 26 na 27 Januari 2021 ni Wazanzibari wa Pemba na Unguja. Wale walikuwa wanachama wa CUF, wengine waliokufa walikuwa wala sio CUF. Watu tuliandamana hapa Dar es Salaam, walioandamana hapa kwenda pale Mnazi Mmoja, nikiongoza mimi maandamano mimi mwenyewe pamoja na Maita kuzungumza kwamba na Sumaye akiwa waziri mkuu, hata ingia mtu Mnazi Mmoja, na Maita akasubutu kuzungumza hivi, atakayeingia Mnazi Mmoja pale Kidongo Chekundu, mimi najiuzuru UIGP. Nyie ni mashahidi, kama uwezi kukumbuka nenda kwenye kumbukumbu za waandishi wenzio. Wilfred Mganyizi Lwakatare niliingiza maandamano pale Kidongo Chekundu. Wakati huo Maalim Seif yuko Ulaya kwenye matibabu, Profesa Lipumba akiwa amekamatwa Mbagala Zakhem siku 3-4 kabla ya maandamano, akakamatwa akawekwa ndani pale Central na akavunjwa mkono.
Mimi nikiwa nimechaguliwa kama mbunge wa CUF, mbunge wa jimbo la Bukoba mjini, nilikuwa Dodoma nikiwa mbunge nimesharipoti na nilikuwa nimeteuliwa niongoze maandamano Dodoma, kwa sababu tulikuwa tunatangaza Tanzania nzima. Baada ya kusikia viongozi wote hawapo, mimi kimamlaka ndo mimi kiongozi pekee niko nje, ni kiongozi wa CUF niko nje. Nikalazimika nikasema hapa kimenuka, hakuna cha Dodoma, na kwenda kuhakikisha nitengue kauli ya IGP Maita kwamba pale umma unapokuwa umeamua na swala ukashirikisha umma likawa ni swala la umma, sio la viongozi. Unanielewa? Na ndio hiyo nasema ndio siri ya kuanguka kwa maandamano waliotangaza hawa viongozi ya baada ya uchaguzi wa mwaka huu. Kama maandamano hujayaivisha umma, umma hauna any touch na maandamano, hawaji watu. Ndio failure ya kwanza. Lakini yale maandamano ulisikia nchi ilitikisika. Yalikuwa ni maandamano ya watu. Na mimi nikasema hatuwezi sisi viongozi kuwasaliti watu. Nikatoka Dodoma na gari ya matenga ya nyanya mpaka hapa, nikaenda Kidongo Chekundu. Kilichoendelea siwezi kuingia kwa undani, lakini kilichotokea maandamano yalifanyika.
Tukushukuru sana.
Kwa hiyo nazungumza tena swala la serikali ya umoja wa kitaifa kimsingi, kwa sababu ni ajenda ambayo tayari ipo, iliasisiwa na CUF, imo kwa mujibu wa sheria ambayo sheria ile ilitungwa baada ya maandamano yale na watu kufa, watu wakiwa CUF, watu tukiwa Dar es Salaam, watu wakaumia, ndio ikazaa serikali ya umoja wa kitaifa, kwa sababu tulikuwa na ajenda na ilikuwa na shinikizo la maandamano kwamba hapa dira ni kutorudiwa mauaji yaliyotokea. Na nakumbuka kwenye hotuba tukiwa Ikulu pale Zanzibar, alipopewa nafasi Profesa Lipumba kuzungumzia kuhusu yale makubaliano tuliyosaini, Profesa alizungumza maneno machache akasema, leo hii tuna saini tarehe CUF tumekubali kusaini makubaliano haya, lakini tunasaini makubaliano haya kuondoa taswira iliyotokea, mauaji yaliyotokea, ili haya mambo yasijitokeze tena. Kwa hiyo tunasaini kwa kuondoa mitafaruku iliyotokea, na tunasaini ili hii saini zetu ziwe kumbukumbu kwamba kilichotokea hatujasahau. Umenielewa? Tumesameheana, lakini hatujasahau na hatutasahau. Na ndio maana tunaweka sahihi ili sahihi zetu zisitusute kila mambo haya yatakapokuwa yanajirudia. Juzi watu wamekufa, juzi mpaka watu wamezungumza kwa jaziba kubwa, hatuingii uchaguzi tena. Watu wamesema hatuingii bungeni na wawakilishi wetu wasiende. Jaziba zote inatukumbusha kilichotokea, inatukumbusha maneno ya profesa, inatukumbusha sisi tulizomwaga. Kwa hiyo ni jambo la kutafakari kwamba bado tatizo lililotokea halijatafutiwa dawa, na kuingia mabungeni na nini na nini ni sehemu tu ya matukio, lakini hajatoa suluhisho la kile kilichotokea tangu 2000 na ngapi? Unanielewa bwana? Yaliyotokea wakati ule, yaliyotokea ilikuwa mwaka 2001. 2001 yaliyotokea hajaondoka kusema yamejirudia. Kwa hiyo maana yake hayo hayawezi kutatuliwa na haya yaliyoendelea, inabidi watu wakae chini pamoja na uzuri wote. Na mimi ambacho naweza kufanya kwamba bahati nzuri unajua train huwaga haipigi reverse. Train inapiga reverse kwa aina yake, sio reverse kama ya gari. Hatutaki kurudi nyuma na kufukua makaburi, lakini tukumbuke kama alivyozungumza Profesa Lipumba, hatujasahau, bado tunakumbushwa na sahi zetu. Basi tuangalie ile serikali ya umoja wa kitaifa iliyozaliwa wakati ule wa 2010 ilifia wapi? Sababu gani tulirudi kule kule? Kwa nini? Ili asije kujirudia, isije ikawa ni kugawana vyeo. Na Watanzania wanachoogopa na watu wanachoingiwa hofu ni kwamba inaweza ikawa kanyaboya ya kuingia tu kwa sababu ya watu kula masurufu, kula bata, kama ilivyo sera na polisi ya chama kimojawapo cha upinzani, kula bata, isije kawa kula bata, lakini ikawa kwamba ajenda ya wananchi ya kuondoa mitafaruku ikafa. Lakini bado tuna nafasi, bado Maalim Seif walioingia kwenye serikali, bado wenzetu ambao wameingia bungeni, bado ambao wanaweza kutumikia serikali, bado wanaweza kajenga hoja nzuri kwa kushirikiana na taasisi mbalimbali, kwa kushirikiana na vyama vyote vyenye nia njema.
Tukatengeneza siasa nzuri za Zanzibar, lakini tukatengeneza siasa nzuri za upande wa bara. Tukawa na uchaguzi mzuri wa 2024 na 2025.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Icon TV. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Icon TV. Happy birthday to you. How old are you now? How old are you now? Happy birthday, Icon TV. Happy birthday to you.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.